Yake wakati ambapo tutakuwa tukipata matokeo jioni. Kumbuka vituo vya kupigia kura vilifunguliwa saa 12 asubuhi na tayari kulingana na waandishi wetu wa habari ambao wako kule ni kwamba idadi kubwa ya wapiga kura imejitokeza hii leo kupiga kura huko Ol Kalou, ikizingatiwa kwamba ni takriban wapiga kura 73,480 ambao walijiandikisha kupiga kura kwenye vituo 144 katika eneo hilo la Ol Kalou. Sasa nirejeshe hapa studioni. Nitarejea kwako Maliba. Kuna hii ripoti ya Kofi Annan Foundation ambayo inaonyesha kwamba kuna uwezekano wa taifa la Kenya kuingia kwenye vita hata tunapo elekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2027. Inaonyesha kuwa kuna uwezekano wa asilimia 84.1 wa vurugu katika uchaguzi huo wa 2027. Kwa mtazamo wako, labda ni viashiria vipi ambavyo vinafanya watafiti hawa kutathmini hali hiyo?
Nadhani kiashiria cha kwanza ni ile continued polarization imekuwepo. Umegundua kuwa sisi kama nchi tumekuwa na huu uzoefu wa kuwa visa vya fujo na intolerance vinakuwa reported. Tunaenda sisi wote mtandaoni, tunakuja hapa kwenye studio, tunavikemea, alafu tunarudi. Na umerealize kuwa hata wale ambao wanastahili kuwa wanasimamisha, wanastopisha ama wanakabidhi hii kitu, wale ambao wanatuhumiwa na wale ambao ni victim, sisi wote tunatokelezea, tunashtumu, alafu tena tunangoja tena the next one, there is no action. So unaweza kuona kuwa there is a deliberate attempt at normalizing and embedding acts of intolerance kwa hii election cycle, kwa sababu kunakuwa na vurumai Busia, tunalalamika, watu wanashikwa, wanaachiliwa, inaisha hivyo.
Naam.
Haiendi mbali sana, utapata mpaka wakuu wa serikali wanashutumu vitendo hivyo na vinaishia hapo. Wale ambao wametuhumiwa hawaendi pale popote. Nitakupatia mfano kama Keumbu. Pale Keumbu, vinara na viongozi wa msafara wa Linda Mwananchi umetoka, umezunguka Kisii yote. Ukifika pale, kiongozi wa kawaida ama wa pale ametuma watu wakaweza kuwavuruga wale ambao walikuwa wanakuja pale. In the process mtu amekufa. Watu wachache wameshikwa hiyo jioni. Wale askari waliwapeleka kotini siku iliyofuata, hata hawakujitokelezea mbele ya magistrate ama hakimu. Watu wamefikishwa kotini, hakuna arresting officer, hakuna DPP. So hakimu anakuwa hawezi kufanya chochote, anaambia rudisheni hawa watu polisi hadi wakati ule nitapatiwa direction na the arresting officer wa DCI na DPP. Hawa watu jioni wanaachiliwa, kesi hiyo inakuwa imeisha hivyo. Wanasema yule ambaye alikuwa ni mshukiwa mkuu wa upangaji ambaye ni mbunge wa eneo hilo akuja andikishe statement hiyo. Hadi leo mbunge huyo hajaandikisha statement, lakini amepata nafasi ya kwenda kurudi pale pale na kuchochea watu zaidi.
Naam.
Angekuwa ni mbunge wa upinzani anafanya jambo hilo, hangelala nyumbani, angekuwa amekimbizwa kama swara hapa hivi. Unaona wale wabunge wa upinzani wakati ule wamepatikana na makosa, wanashikwa kwa barabara na magari ambayo hayana number plate, wanatishiwa kweli kweli. Lakini wabunge ambao wako upande ule ama viongozi wale wako upande wa serikali wanasema na wanatoa cheche ambazo na maneno ya cheche ambayo mara mingi huwa inaachwa tu. Kwa hivyo hiyo kuachilia hiyo polarization kuendelea ni kitu kimoja. Kiashirio kingine ni kuwa inaonekana kuwa vyombo vya ulinzi havina uwezo dhidi ya hali hii. The police are simply incapable of countering this. So mpaka inabidi watu wanaanza kufikiria ama polisi wanasaidiana na wahuni, kwa sababu polisi wanastahili kuwa ndio wale ambao wanasimama kati ya raia na hii uvunjifu wa sheria. Lakini if the police appear helpless, what do you expect of the people? Watu wanaona hapa hakuendi vizuri. Kitu cha tatu ni kuwa IEBC ambacho ni chombo kile kitaweza kusimamia uchaguzi pia kinaonekana ni kama hakina uti wa mgongo. IEBC looks like they do not have a spine of their own. Wanafanya pronouncements zile ambazo hazikupatii wewe confidence, zinakuacha na anxiety. Umeona kumekuwa na bribery, wakiulizwa wanapiga mdomo tu, wanaongea ni kama as in mpaka wewe unaona you do not need to be an elections expert kujua kuwa hapa hii EMB haiko sawa. Kiashiria kingine ni mahakama. Ukiangalia vile mahakama iliweza kushughulikia ile kesi ya Malava pale Kakamega, inakwambia ndio tuliona kulikuwa na hongo, lakini sasa hiyo haitoshi. We can get into legalese and legal arguments tukienda sana, lakini unajua sheria Hazijatengenezewa, watu hawajatengenezewa sheria. Sheria zimetengenezewa watu. Wakati ule watu watakosa confidence ndani ya mahakama, wakose confidence ndani ya IEBC, wakose confidence ndani ya polisi, na waendelee kukua pahali penye ambapo kuwa kuna impunity inaendelea. Tayari uko pahali pale penye unajua hapa hakuna alternative, because wakati ule mimi ninajua wewe hautakuwa moderator mzuri wa hii session, sitakuacha uni moderate, nitaendelea kumshambulia bila kukusikiza wewe na kuchukua direction zako. Na hivyo ndivyo itakavyotendeka kwa ground kama hatuwezi badilisha wakati huu. Tuko katika ile hali ambayo serikali imeamua, upande wa serikali umeamua kuwa watashinda kila by election kama watu wanapenda ama hawapendi. Pale inawezekana wananunua, pale kama haiwezekani hiyo wanauza uoga, na kama uoga haununuliwi wanakuambia wanajua vile system inafanywa. Hiyo impunity continuously. Unajua ukweli, rais ni kiongozi wa UDA, lakini pia ni kiongozi wa nchi. So mwito mkuu, the greatest call ile ambayo rais ako nayo ni kuwa he is the head of state, he is the leader of our nation. So watu wanataka, hata wale ambao hawakubaliani na yeye kama mimi, tunasema at the end of the day I expect him to be primarily or number one first to be the head of state, symbol of national unity. Lakini ikionekana kuwa yeye sio symbol of national unity, chama chake na wale watu ambao wanafanya kazi na yeye wanatuvuruga sisi na askari hawawezi kufanya chochote. Hakuna binadamu yule ambaye atakaa chini na aseme haya, haisuru basi tukae sisi tungoje kupigwa 2027. Kila mtu atajipanga, kwa sababu violence begets violence. Na hii topic, we do not need to politicize it. We don't need to spin it, because I was an adult even as a young person in 2007, wakati ule kulikuwa na mchezo kama huu. Kulikuwa na mchezo kama huu bado. Leo watu wanapigwa Garissa, watu wanapigwa Kisumu, Nairobi kuna vurugu, and we normalize it. We are not on the right trajectory. Na ripoti kama hizo ripoti ni za kutusaidia. Those are early warning calls kuwa tujirekebishe. Haisemi kuwa it's inevitable, inamaanisha tujirekebishe. Lakini ule mtu mwenye ako na mwito mkuu, sisi kama viongozi wa kisiasa, watu wote ambao wako kwa space ya kisiasa wako na jukumu la kufanya. Lakini who has got the biggest call here? The institutions, the leadership. Hao wako na mwito mkuu kuliko mtu wa kawaida. That's why mimi singependa wakati ule una insist kusema kuwa raia pia wanatumika kwa goons. Wewe huna chakula, una watoto wadogo nyumbani, unaitiwa pesa na hauna njia nyingine.
Lakini unaweza ukachukua pesa na ukakosa kujihusisha katika masuala ya uhuni.
Utatafutwa na wale wenye wameenda na wakufunza little fear of God. So we should not be blaming victims. That is victim blaming. Wale vijana, na by the way hao vijana wanafanya kazi ya goon, si ati ni watu ambao wako sawa, wako na nguvu, wako na misuli kama Omulo hivi. Wale watu ambao wako na misuli kama Omulo wamekula, wamenona, wako sawa. Kwanza wanakula mali ya serikali na tofaa ile ya shamba la wanyama. Wako sawa hawa, wanashughulikia soup ya serikali vizuri. Hawaendi vitani, wanatuma wale vijana wa kutoka pale kwa vitongoji duni. Vijana hata ukiwaangalia hawana option.
Sasa swali ni kwa nini wanakubali kutumika, lakini ni sawa tu. Wacha tupate baadhi ya
Omolo yuko na pesa. Omolo yuko na pesa, wale wanahitaji pesa. Sasa wafanye nini?
Haya, wacha tuangazie baadhi ya jumbe ambazo nazipokea hapa kutoka kwenye mitandao yetu. Kwenye mtandao wa YouTube tuko live. Naona jumbe zinazidi kuingia. Caleb Oyuge.